Karibu Tuzo Online.
Matokeo yale sisi tumeyapokea kama matokeo mazuri kwa upande wetu. Unajua unaposhindana unatazama unaoshindana nao wana hali gani. Tumefungwa mabao mawili pekee away, lakini away wengine wamefungwa magoli mengi kweli kweli. Rejea mtazamo wa kundi letu utaona ni kwa namna gani watu wanapasuka wakiwa away. Goli 5, goli 4, goli 3 ni za kufikia sana. Mnyama Simba tulifungwa mabao mawili pekee, tena kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili timu ikaamka baada ya kuzoea hali ya hewa, tukaanza kuwa push. Bahati mbaya tu mipango sio matumizi, na hata ukiangalia aina ya magoli ambayo tumefungwa si magoli ya kuzidiwa uwanjani, si magoli ya kutawaliwa kwenye mchezo, ni magoli ya set piece ambayo mara nyingi sana unamsifia yule mpigaji kwa kuona nafasi. Goli la kwanza mpigaji ameona akapiga mbali, hakuna ambaye angeweza kudaka kule, kwa hiyo unamsifia zaidi mpigaji kwa kuiona engo. Goli la pili kona, tumejipanga lakini mpigaji kona alimuona mtu akiwa free akaruka. Kwa hiyo ni magoli ambayo huwezi kusema ni magoli ya mtu ambaye amezidiwa, ni magoli ya mtu ambaye ametawaliwa. Kwa hiyo kwa sisi hajatutia unyonge hata kidogo, tunaamini kabisa bado tupo kwenye ubora wetu, na hata ukitazama sura za wachezaji wanashuka, lakini hawana wasiwasi. Nitakwambia kuna mechi Simba ilifungwa ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini, bahati nzuri nilikuwepo. Tumetoka pale uwanja ambao tumechezea mechi pale Soweto, tumeingia kwenye basi, kuna ukimya mkubwa kweli kweli, hakuna hata anayeweza kukohoa. Ni kwa sababu kila mmoja alikuwa anajutia kile ambacho kimefanyika. Lakini tumefungwa na RS Berkane kwenye gari, Shabalala kawasha mziki wake, tunakula maisha fresh kabisa, hatuna hofu hata kidogo. Na niwaambie tu wana Simba, la takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike, bado mnyama yupo kwenye mbio zake. Ndio hii tunayoivuta sisi. Bahati nzuri sisi ama nyinyi hapa mnaweza msione tabu kwa sababu tayari mmeshazoea, ndio mnaishi humu, lakini nawahakikishia kwa wao itakuwa ni hali ya hewa ya moto kweli kweli, na ni sehemu ya ushindi wetu hapo.
Safari yenu ya Morocco mmejifunza kitu gani katika hizi mechi mbili ambazo mlicheza?
Tumejifunza mengi, sio Morocco tu peke yake, ni Jab, lakini kubwa kabisa kwenye mchezo dhidi ya Morocco tumejifunza hype la mashabiki. Niseme tu kwamba wenzetu wametuzidi kwenye kuhanikiza, wenzetu wametuzidi kwenye kushangilia, wanashangilia kabla mchezo haujaanza, mchezo ukiwa unaendelea na mchezo kisha wanaendelea kushangilia. Tofauti kidogo na mashabiki wetu hapa, tunasubiri mpaka zile high moment ndio tushangilie. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, kuna kujifunza kwa wale mabwana, wanajua kushangilia, wanajua kukutia pressure. Baada ya kugawana tu magoli, wakati Aishi Manula anaelekea golini ambapo ndo lilikuwa goli, wamekaa mashabiki wengi wakaanza kumzomea. Tafsiri yake ni kwamba wanaanza kumtia uoga kuanzia mwanzo, waone kwamba yuko sehemu ya moto. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wa Simba tunawafahamu uwezo wao mkubwa wa kushangilia, lakini tunapaswa tunajifunza zaidi kwa wenzetu ili tuweze kufanya uwanja wa Dar es Salaam usiwe rafiki kwa mpinzani.
Ahmed, mwisho swali la kizushi. Baada ya kupoteza dhidi ya Berkane, mmoja kati ya wachezaji wa Berkane ameonekana akikejeli na kusema waliwazidi, lakini pia baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa hawajui position zao. Una nini cha kusema kuhusiana na kauli?
Hata tukumuona uwanjani, kwa hiyo hatuwezi kumzungumzia. At least Kisinda tulimuona uwanjani na alihojiwa akazungumza. Sisi ndo tunatambua yale ambayo amezungumza Kisinda kwa sababu kacheza 90 minutes. Mwingine tu ambaye hatukumuona hata hatukujui yuko wapi, hatuwezi kumzungumzia huyo.
Tutoe neno moja kwenye rambirambi, tumefiwa na moja ya mzazi wa mwekezaji katika mpira wetu hapa nchini.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba, Mtume Muhammad anasema inatosha kuwa mawaidha. Kwa hiyo kwa wale ambao tumesalia duniani, tunapaswa kuwaidhika kwa kile ambacho kimetokea. Kila mtu atauonja mauti. Kwa hiyo niseme tu kwamba pole kwa wale wote ambao wamefikwa na msiba huu, hasa hasa familia ya GSM na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine msiba huu unawahusu, msiba huu unawauma. Niseme tu kwamba tuko pamoja kwenye nyakati hizi ngumu, tunawatakia subira kwenye nyakati hii ngumu, na Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kabri maiti wetu.
Asante. Tosha.
Tu mimi nitakupigia. Eh?